Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Juma Lokole, naona kauona huu ujumbe wa Munalove ambao kaweza kuandika kwenye akaunti yake Instagram kuhusiana na watu ambao wanamsema ovyo swala zima la yeye kwenda kufanya surgery Takei.
Yep. Yep. Mm. Sawa sawa.
So anasema kwamba jamani, hamnilishi hamnivishi, na mkiendelea kunisema sana huu mwili na ucharanga mpaka ujute.
Mm. Kwa maana hizo ndo asili, yani kusemwa na mwili ni wa kwake, sio kama ni wetu. Wanamsema watu wengine, lakini yeye asili anaenda kumalizia kwenye mwili wake.
Sasa si ndio hapo watu watazidi kumsema sasa ile uchalange, kwa sababu watu hawatakiani mema,
Sasa hapo maana yake watamsema zaidi zidi. Kwa sababu kama lengo lako ni kwamba eti kama mkiendelea kunisema kunipigia kelele huu mwili na uchalanga mpaka mjute, utafikiri mnanikosoa, utafikiri nyinyi mna vyeti vya mbinguni. Sasa hapo maana yake utajikuta utasemwa sana, afu kwa uchalange. Sasa kila kitu inakuwa sio gharama, pesa ni yako. Ya nini yote hayo, ufanye kitu ambacho leo unapenda. Kama umepanga kufanya surgery 11 zikikamilika, tulia. Tulia tena kwamba next time kama tena kitakuja tatizo lingine, kafanya tena surgery nyingine maisha yako, lakini uanze kushindana maneno ya watu kwamba mkinizingua sana nitaucharanga huu mwili. Sio wetu, ni mwili ni wa kwake.
wanakosea sana bwana, kosea sana kwa sababu unaposema kwamba nyinyi mkinisema sana mimi na ucharanga sana huu mwili.
Anakosea hapo.
Anaendelea kusema kwamba anafanya kitu ambacho najisikia mimi nafurahia nacho. Anasema kwamba sijavunja sheria, mnaanza kunitupia maneno kama vile nyie ndo mnanipa maisha. Anasema haya sawa, mimi ni Freemason. Anasema nimeua sijui nini. Anasema ndiyo ni mimi, kwani ni nyie? Akinijua Mungu inatosha, sina shida na binadamu. Mwana mwenyewe hajui atakufaje na ataenda wapi. So baada ya kuandika hivyo, bwana Juma Lokole akaja akasema kwamba mpaka mchambwe ndio mkome, pumbavu, achaneni na Munalove bwana.
Kashachoka eh. Yaani mtu kila siku mnamwandama hadi awachambe bana, kila mtu na maisha yake, muacheni. Na sisi tumeshamwacha kabisa. Aendelee na maisha yake hayo mengine, na hatutaki tena acharange mwili wake kwa sababu ya hasira. Baki tu hizo hizo surgery zake ambazo amepanga kuzifanya, maisha yaendelee.
Huyu hapa akaza kama inasikitisha sana ise, na wasikitikia waliokuwa wanatoa mchango sawa wagonjwa, maana kwamba na wasikitikia waliokuwa wanatoa mchango sasa wagonjwa, maana wamepigwa na kitu kizito kichwani, wamempa mwenzao maisha. Ana maana gani huyu?
Walikuwa wanatoa hela za mchango za wagonjwa, wamempa mwenzao maisha. Maanake kuna labda kuna changisha na nyinyi mnalavu hela za wagonjwa au
Wenda
sio kwamba anawasikitikia waliokuwa wanatoa michango ya wagonjwa
kwamba nawasikitia waliokuwa wanatoa mchango sawa wagonjwa, au ndo anamaanisha za wagonjwa eti, maana wamepigwa na kitu kizito kichwani, wamempa mwenzao maisha.
za wagonjwa.
Sasa kwamba hajawahi changisha bwana, sasa kwamba amewahi sana tu mpaka alinipa block. Kwa sababu kwamba itakuwa umeingia IG hivi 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 majuzi, kama hujui kachangisha sana tu. Umeingia sawa kwamba sijaingia majuzi dia, ndo naingia muda huu tu. Kwa sababu kwamba sijaingia majuzi dia, ndo nimeingia muda huu, amemjibu tena. Kwa sababu kwamba huko nchi gani mpendwa, kachangisha sana na nje alikuwa anapewa msaada. Anasema kwamba akipewa nguo anafungua duka hadi watu wakashtuka. Huyu hapa akaja akasema kwamba ila ushungi umempendeza jamani Muna. Huyu sasa kwamba wakati wa kunyanduana jamani. Kwa sababu kwamba mambo ni mengi jamani, muda hautoshi. Kwa sababu kwamba kumbuke kuwa kuna tozo, mwili wake ukianza kukorogeka asije akaanza kuomba misaada serikalini.
Okay.
Serikali iko busy mno na mambo mengine ya msingi.
Mambo mengine ya msingi. Sasa mwili umeshagoma ukaanza tena kuomba msaada, jamani naombeni msaidie.
Kwa nini ameanza na akumbuke kuwa kuna tozo?
Kwa watu maisha magumu yani. Labda kuna maisha magumu sasa hivi
Kwamba mwili wake ukija kuanza kukorogeka asianze kuomba misaada serikalini.
kama jamani naomba serikali yangu tukufu mnisaidie, naumwa, so unajua wanakimbia serikalini. Na watu mnichangie, unajua zile. Kwa hiyo na Watanzania wako wanajitoa sana kiukweli. Kama mtu kuja na shida wanakusaidia, lakini sasa kuna shida kama hizi naziona kabisa kuna watu hawatatoa mchango wakasema kwamba tulikwambia sisi hatuwezi kutoa pesa.
Hata wao pia ndo watakuwa watu wa kwanza kuwakatisha wenzao tamaa.
Wakaanza kusema kwamba huyu mwanamke alikuwa hivi hivi, mtu anaacha kutoa pesa. Ya, ila kweli bana, ila kweli nimekumbuka alikuwa anafanya hiki na hiki. Kwa hiyo mtu anaacha kutoa mchango.
Kwa sababu ya mambo haya. Hizi mambo ni hatari.
Huyu mwingine sasa kwamba kazidi na yeye kujifanya mlokole na kila siku anamkosoa Mungu alivyomuumba. Kwa sababu kwamba ile issue yake na kwamba ile issue yake na yule dogo aliyemwibia ilishiaga wapi kwanza jamani? Kwa sababu kwamba charangwe hata eti hakuna mwenye muda naye. Kwa sababu kwamba wamezidi kumwandama jamani, hebu muacheni dada wa watu. Hukumu anatoa Mungu na sio nyie binadamu.
Msimsumbue mdada wa watu. Nyie usimhukumu mwenzako kabla hujahukumiwa.
Kuna mtu mmoja anasema hata wale pasta ambao alikuwa anakaa nao walishindwa kumshauri.
Kwamba hata ile kanisa alikuwa anasali kweli wanashinda kumwambia maamuzi yake yale, kaamua kuyachukua yeye mwenyewe. Mkuta hata kanisani akija kurudi amependeza, ulikuwa umeenda wapi mtumishi wa Mungu? Uko vizuri sana, umependeza, umebadilika, umenenepa. Sema nilikuwa nje ya nchi. Sababu hata mtumishi afuatilie hata mambo hayo. Mtumishi inabidi acheze tu na mambo ya kimungu, lakini mambo ya mtandaoni, peji za udaku ya nini yote hayo, kupoteza muda.
Anarudi mtoto anashangaza.
Shangaza shakuwa moto. Lips mara na hizi natutushimo tulikuwa gana tweti. Shakusahau na kusahau. Tulikuwepo tu dimples kitambo sana. Lazima tulikuwepo. Unajua kuna surgery zingine zinaonekana mfano kama hiyo dimples. Mtu yeyote ambaye hata ndugu yako lazima kiwa mbona mabadiliko, hata kama ana simu kubwa hajafuatilia kinachoendelea. Mbona na hizi tena vishimo hivi umetoa wapi? Ulikuwa mbona wewe ukuwa hivi zamani? Kwa hiyo wanakuwa wanafahamu moja kwa moja.
Masta ndugu zao wote wako Dar es Salaam.
Wako da. Hamna, hao ndio wanaongoza kuwa na ndugu vijijini sasa.
Boni hiya hiya.
Yaani hao mastaa ambao wako da. Wako hapa, yani hao ni watu ambao wanaongoza kuwa na ndugu mikoani kule, ndugu zao wako hivi wengi.
Da wengi wamekuja eh?
Wengi wakuja tu. Da ni kama Marekani, yani hakuna raia kule, hakuna mimi sema ni wa Marekani. Utakuwa unaweza ni wapi huku Afrika.
Sasa kwamba charangwe tu wa mwili, kwa sababu kwamba charangwe tu hakuna namna. Hakuna namna ya kuku, ya kututa, eh? Kwamba hakuna namna ya kukukataza. Anasema kwamba akili kisheti jamani, kwa sababu kwamba fake dimples, kwa sababu kwamba unajua mwenyewe kila mtu na maisha yake, kwa sababu kwamba na siku ukipata kansa ongea hayo hayo maneno, sawa eh?
Uvimba na kuvimba kabisa, na usiwashirikishe wa Tanzania. Kansa ya nini? Ya mashavu, kansa ya mdomo.
Kwani operation yake na za kansa?
Sijajua, lakini inategemeana labda na jinsi ilivyoenda sajali yako ikagoma, labda imefeli.
Kwa sababu si wengi tu wamezaga kwa operation, mbona wanapata kansa?
Yeah, wanahofu maisha yanaenda kama kawaida. Lakini hatujui sisi bana, inaweza katokea manini huko mbeleni.
Mtu mmoja anasema sasa jamani wakishazeeka wanafanyaje?
Wanatamani sana waone watu waliofanya surgery wakishazeeka wanakuwaje.
Wakizeeka
Tutaona tu, Mungu atupe umri mrefu tutakuwa tunaona.
kweli.